Tupo na mwenyekiti wa private sector katika eneo hili la tukio ambapo moto bado unaendelea kuonekana kuwaka. Sasa tusikie machache kutoka kwake, ni lipi analo la kuongea?
Maisha.
Shikamoo.
Kwa kweli tuko hapa, hali inasikitisha kwa janga hili ambalo limejitokeza. Ni vigumu sana kwa sasa hivi kusema ni hasara au ni madhara kiasi gani ambayo yametokea, kwa sababu ni usiku na shughuli ya kuzima moto bado inaendelea. Tunaona vikosi vyetu vya zimamoto kutoka airport, kutoka bandari na sehemu mbalimbali viko hapa, na tunashukuru pia kuna vikosi vya binafsi vya sekta binafsi na vyenyewe vimejumuika hapa. Kwa hiyo kwa sasa nafikiri nguvu kubwa tunaielekeza kwenye kuhakikisha kwamba moto unazimwa ili madhara makubwa zaidi yasiendelee kujitokeza. Na tunashukuru serikali, tuko na waziri wetu wa viwanda na biashara Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, tuko naye hapa, tuko na mkuu wa mkoa, tuko na kamanda wa kanda maalum ya polisi ya Dar es Salaam, niko na mjumbe wa bodi ya sekta binafsi na wana sekta binafsi wengine tumejumuika hapa. Kwa hiyo nafikiri kwa sasa sitakuwa na mengi ya kuzungumza. Nafikiri kama mnavyoona shughuli kubwa hapa ni kuhakikisha kwamba ili madhara yasiendelee, moto unazimwa. Jinsi tunavyozidi kuendelea ndio tutazidi kupeana taarifa zaidi, lakini hali kwa kweli inasikitisha, mali zinateketea mbele ya macho yetu. Ni jambo ambalo kwa kweli halikutarajiwa. Na waomba tu wafanya biashara wawe watulivu kwa kipindi hiki mpaka kesho asubuhi tutafanya tathmini na mambo mengi yatajulikana na madhara yataweza kufanyiwa tathmini na kujulikana ni kiasi gani hasara ambazo zimepatikana. Nashukuru sana.
Asante kwa muda wako.